That's Fisher Island, the most exclusive island on the bay. A la mano izquierda, la isla Fisher, la isla más exclusiva de la bahía. Exclusive because it has no bridge connection. The only way to get to that island is using one of the four Fisher Island ferries that run 24 hours a day, 7 days a week. Or if you have your private yacht or private helicopter like me, where you can swim there.
Kabisa.
Amigos, la isla Fisher es la isla más exclusiva de la bahía porque no tiene conexión con tierra firme. La única manera para llegar hasta ahí es usando uno de los cuatro ferries en la isla, que van 24 horas al día, 7 días a la semana.
Mnaagizaga DM zenu kutoka Afrika, mnataka vigari vya Kimarekani, TV.
O si tienen su yate privado o helicóptero privado, como yo.
Angalia mzigo hii nimekutana nayo, mzigo huu ndo unapeleka mizigo yenu Afrika.
Pueden nadar también. The condominiums at Fisher Island go up to $20 million.
Nataka ni maambuzi ya Marekani, si nini.
Los condominios en la isla Fisher pueden llegar hasta 20 millones de dólares.
Angalia hili, angalia hilo dude, waonyeshe hilo dude lote.
And if you live there, you're going to live Vive ahí, va a encontrar celebridades Oprah Winfrey, Jim Carrey, Tom Cruise, Julia Roberts, Susana Jimenez, Elizabeth Tennis tenista Boris Becker, and Tiger Tiger Woods.
Alafu kuna nawasindikiza hao. Jitahidi sana upate visa Marekani. Usife bila kuja Marekani. Na kuomba ndugu yangu, usijaribu kufa bila kuja Marekani. Look, huwezi kuishi bila kuja Marekani. Nisikize mimi. Hapa kila kitu kipo Marekani. Okay, labda nihitaji kizungu Amerika. Unakaa huja kuja Amerika alafu unasema hili dude she, angalia hili dude, hebu wape.
Ladies and gentlemen, we have a rapper, tenemos una
Hebu wape. Port of Miami, Port of Miami. You god damn it.
Vivian.
Port of Miami, baby. Check. Nataka mayai ya Marekani.
Yes.
Tunaleta humo. Tunaleta humo kutoka kwetu.
And Jesus
Afrika mmekalia roho mbaya tu.
from Arizona.
Hapo mtaki DP World. DP World kama mtaki hao watakujaje hao?
Enjoy the rest of the tour.
Meli kubwa zitabaki vipi nyio? Kama mtaki DP World meli kama hiyo itabaki vipi? Meli ina mita 7,000. Viwanja kama 700 vya mpira. Mmeona akili au mmekaa roho mbaya? DP World, DP World. Watatuonea, watakuonea nini wewe Mwarabu aje kuonea wewe Mwafrika? Umekaa una roho mbaya, umekalia roho mbaya. Akuonea kudhulumu na nini wewe? Kwa bahari gani uliokuwa na mabahari makubwa haya, kuna ma deep sea huko ya angalia. Watu wanakula bata, mmekalia roho mbaya. DP World taki. DP World mmekaa vimeli vyenu vinne, mzigo unaingia siku 70. Ande. Sihitaji simu. Hebu meli zinapita, watu mahelikopta wanapanda ndege manini. Nimekaa tu mnadanganyana huko. Oh, DP World. Watakuonea, wakuonee una nini wewe? Kibandari chenyewe kinaingia hapa mpaka hapa, wanakuja kusaidia na wao wapate chao, kila mtu apate chake, tugawane umaskini. Na kaa roho mbaya. DP World, DP World. Mkataba wenyewe wengi wanaopinga pinga hata haja usoma. Sasa angalieni madude haya. Wao Marekani wameleta DP World.
Ladies and gentlemen, it's beautiful around the us and take pictures.
DP World mtaki watakuja, msipotaka watakuja.
Dolphins and Venus. Clear in the water, dolphins in el agua. Yeah, because they won't be flying. No van a estar They might be swimming.
Je, mmeona mapoti hayo? Mmekaa mnajadiliana poti yenu moja tu. Hii poti ya Miami, Miami baby ni poti. Ukizungumzia poti nyingine acheni mambo ya kibwegebwege, mnataka nchi endelee, inaendelea vipi? Nyie wenyewe hamjiwezi.
Muerto, espero que quieran
Bandari yenu imeanza toka mwaka 60 mpaka uhuru. Mnayo bandari nyie?
That's fuerte.
Mnayo bandari? Mzigo unaweza ukachukua miezi 6 kutoa kisanduku. Angalia. Angalia, look guys, look guys. Shida mna roho mbaya, mnaingiza vitu personal, mnaingiza mambo ya kibwegebwege, hamna exposure, mmekalia roho mbaya tu, mnatuma ma message mengi, mtu akisifia kitu mnakataa. Haya, naelekea sasa mbele, downtown, downtown Miami baby. Naona Miami makao makuu ya plastic surgery zote, wanawake wote hapo ukiona shepu hilo, vidodo, wakitaka madude, wakitaka lips, hapa Miami.
A la mano derecha de la ciudad. Take pictures, guys. Tomen fotos. Take advantage that you're here. Aprovechen que están aquí. You're not here every day. No están aquí todos los días. I know because I'm here every day. Yo sé porque yo estoy aquí todos los días.
Nipo Miami, Miami baby.
So take pictures, guys.
Ka Afrika
Esos árboles y ese muro. You can't really see the mansion. No pueden ver la mansión. But in that area that's covered, there's famous rapper and producer P. Diddy. Si en esa área que está cubierta había el famoso rapper y productor P.
hapa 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 Bidii.
Diddy, Puff Daddy, Sean John, Sean Puffy Combs, Diddy, Cocoa Puff, Puffy, Pizza, Papa John, Father Love, Daddy Poo Poo.
Jamani, pale kama mnavyomsikia mtu wetu Sean Combs, P. Diddy, Puff Daddy, pale ndo mjengo wake.
Yeah, he has a lot of names and a lot of privacy.
Na jioni amenialika dina.
Tiene muchos nombres y mucha privacidad.
Siwaiti.
Na unafiki wa Tanzania msije mkaniroga bure.
See a little ex de la J-Lo.
Naenda kwa P Diddy.
He was one of J-Lo's ex.
Yaani hapa nikitoka naelekea kwenda kula.
One of many, uno de muchos.
Hebu aonyeshe mjengo wa P Diddy ule wauone vizuri. Pavu. Rihanna. Jamani, tuko Rihanna sasa hivi eh? Na hiyo nyimbo yake mnaisikia kwa mbali, huyo Rihanna.
Okay, this white one right here with the white yacht.
Rihanna
Esta blanca con el yate blanco belongs to the Miami Sound Football star David Beckham.
yacht zake ziko hapa.
Esa familia pertenece al ex futbolista David Beckham.
Jamani, huku ni eneo anakaa masuper duper star watu huku.
Ladies, please do not jump. Señorita, no salten.
David Bachman anacheza soka.
David Beckham, David Beckham, David Beckham, David Beckham, David Beckham, superstar maisha. David Joseph Beckham, superstar, owner wa Miami Heat ambao anacheza Lionel Messi, superstar wa Real Madrid, Manchester United is there.
All right. Ladies and gentlemen, this beige mansion, esta crema, this beige mansion belongs to the famous rapper from Miami, Rick Ross.
Ndugu yangu hapa huwezi kumkuta mchezaji muomba Mungu hapa.
Esta crema le pertenece al famoso rapero
Rick Ross yuko hapa. Shemeji yetu, shemeji yetu, shemeji yetu Hamisa, Rick Ross anakaa hapa.
That mansion
Hamisa ushawahi kuleta huku?
25 millones de dólares.
Au wewe unaishia? Rick Ross yuko Miami. Juzi alikuwa na perform Friday. Hamisa, shemeji ya maisha yangu, shemeji. Kashakuleta au mnakutana tu Nigeria kwenye show?
Ladies and gentlemen, these two mansions that look at identical, they belong to the Miami Sound Machine, Emilio and Gloria Estefan.
Anaishi hapa.
Esas dos mansiones que parecen idénticas le pertenecen a Emilio y Gloria Estefan.
Gloria Estefan, Gloria Estefan.
The one on the right is a recording studio, the one on the left is their mansion. La mano derecha es un estudio de grabación y la mano izquierda es su mansión.
Mansion yake kwa hapa.
And this yellow one, esta amarilla. If you want to feel like a star, you can buy this yellow mansion. La crema, that beige mansion belongs to the famous singer J-Lo, Jennifer Lopez.
Milioni 10. Dola milioni 10. Bwana, kuna kiwanja pale kinauzwa dola milioni 16.
Esa crema, damas y caballeros, le pertenece a la famosa cantante J-Lo, Jennifer Lopez, my future ex-wife.
Dola milioni 16. Kudadeki. Haya, wenye vipesa vyenu muzi njooni, si mnakaa mnaisha kwenda kula nyama choma tu kwenye baba zenu za Kiafrika.
Futura ex esposa. Get out of here. Famous. Soy joven.
Nasikia Bongo nayo na Miami iko Bungoni. Kilo moja.
Famous actor Will Smith. Esta crema le pertenecía al famoso actor Will Smith.
Oh, Will Smith, Will Smith, Fresh Prince. Hiyo ndo kitu chake.
Yeah, Will Smith and his wife. Will Smith y su esposa. I can't say her name because you know what would happen.
Oh my God. Oh. Nyie jamani, mastaa Bongo tunaomba Mungu tu.
Y no puedo decir su nombre porque ya saben qué va a pasar. Oh,
Sitaki kujitia wewe star baba. Muona mastaa, angalia anapoishi Will Smith na mkewe Jada Pinkett.
And the next mansion we're going to see is the most expensive mansion of Star Island.
Ona kaa ndugu yangu
La próxima mansión que vamos a ver, la más costosa en la isla Star. Que si tuviera no estuviera aquí, I'd be on a roof with a jacuzzi. Tuviera un techo de jacuzzi. Living la vida loca, viviendo la vida loca. Ricky Martin. And ladies and gentlemen, the next mansion that we're going to see right here on your right. La próxima mansión a su mano derecha. 3 stories, white color. It's kind of covered, but you can still see it. La de tres pisos, color blanca, que está cubierta. This white mansion belongs to the Bacardi family, makers of the Bacardi rum, the alcohol. Esa mansión le pertenece a la familia Bacardí, fabricantes del rum Bacardí, el alcohol. Now, ladies and gentlemen, raise your hand who has helped pay for that mansion. Levanta la mano quien ha ayudado a pagar por esa mansión. Be honest, sean honestos. I at least have my...
sasa hivi.
You're going to see a greenhouse. It took over 2 years to build. Lo que están viendo es el patio. Van a ver un invernadero cual tomó 2 años para construir. The palm trees closest to the water, they were imported from Africa with a cost of $10,000 each, 32 in total.
Hii minazi
Las palmeras más cercanas al agua fueron importadas del África con un costo de $10,000 cada una, 32 en total. All this is one property. Todo esto es una propiedad. $100 million, 100 millones de dólares. So grab your cameras, take as many pictures as you like.
Hii ni kama mitende, mitende minazi iliyotoka Afrika, South Africa.
Agarre su cámara, tome todas las fotos que puedan. I'm about to present to you, les voy a presentar
Mnazi mmoja una thamani ya dola 10,000.
my house, mi casa.
Aha. Dola 10,000, bibi na bwana.
Guys, that's my house. I have money. Sí, amigo, esa es mi casa, yo tengo dinero. Pays well to be a tour guide.
Mnazi mmoja 10,000 kutoka South Africa.
Pagan bien ser un guía.
Sisi tuna minazi kuanzia kwa maji, kuanzia Pangani, kuanzia Chongoleani, kuanzia Dar es Salaam, kule shambani kwangu Shungubweni, minazi yetu inakaa dola 10,000, 1000, no 10,000 kwa mnazi mmoja.
I'm kidding, mentira. It belongs to a doctor. His name is Philip Ross. Le pertenece a un doctor quien se llama Philip Ross. Ladies and gentlemen, Dr. Philip Ross is a pharmaceutical doctor who helped produce the generic pill that changed the life of many men and also women. El doctor Felipe Ross es un farmacéutico que ayudó a producir la pastillita azul genérica que cambió la vida de muchos hombres como también de las mujeres.
Mekaa Afrika huko, alifanya roho mbaya, minazi mnarogana.
The Viagra, la Viagra.
Ladies and gentlemen.
Naomba ni